Kawaida ya wabunge walipojadili hoja mahsusi na hata kuhutubia wananchi katika hafla tofauti,
Now, for the last 1 year, we've recovered this amount of billion. If we'll not have recovered, I think I'll be free to give a motion of no confidence in the president.
wamesikika na kueleweka.
Come sit on your seat. Here.
Sasa janga la COVID-19 limechora taswira tofauti, kwani lazima wakae nyumbani.
307.
Hata majukumu ya uzazi yanawakodolea macho. Wasaidie kwenye majukumu muhimu kwa walio wazazi.
I told you don't go outside. Just within.
Ni katika azma ya kukuza utangamano wa jamii mbali na mihemko ya kisiasa ambayo huwapora muda mwingi.
Mvua imeingia bana.
Kulingana na mbunge Caleb Amisi, ni wakati serikali makinike katika kukabiliana kikamilifu na janga hili ambalo limeutishia ulimwengu.
We need to have a well-equipped referral hospital in every county, so that wherever your problem, you are, wherever, even if you are the who is who in the society, wherever in this country, you can reach to a well-equipped national hospital in every county. We just need to take the, you've seen how not catering for the health, it has brought our country to our knees.
Tayari spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ameidhinisha ombi la mkao maalum kutathmini mikakati ya dharura katika vita dhidi ya janga la korona. Na kwa kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya kuhusu kima cha umbali, ni wabunge 70 pekee wataruhusiwa bungeni juma hili. Caleb Ratemo, K24 Weekendi.